Nitetee Mungu, nitetee Baba, nitetee.
Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru Mungu wakati wa Jumapili ya leo. Mungu ni mwema, ameniokoa, namshukuru kwa neema yake kwa sababu amekuwa wa baraka. Ninakushukuru mpendo ambaye umekuwa ukinisikiza, nasema ubarikiwe sana. Hapa ni Jesus Love International katika mji wa Malindi, Kenya. Nataka niwaletee ujumbe. Majina yangu naitwa Reverend Bernard, nahubiri chini ya Bishop Gideon Mboro, na ninashukuru kwa sababu ya hiyo neema. Nataka twende moja kwa moja kwa Biblia zetu katika kitabu cha Romans 8 verse 15. Maandiko inasema hivi: kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba hatukupewa roho ya utumwa iletayo hofu, lakini tulipewa roho ya wana, yaani tunaweza kulia Aba, yaani Baba. Tunaweza muita Baba Mungu wetu wa mbinguni na akasikia. Kwa njia nyingine ni kusema ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu na Mungu anatujua na Mungu anatupenda. Nataka niseme kama vile maandiko imesema ya kwamba hatukupewa roho ya uoga iletayo hofu. Siku ya leo watu wameongea mambo mengi sana na tunayaona kwa mitandao, labda tumeyasikia mambo mengi yamezungumzwa, mengine yameleta hofu hata kwa watu wa Mungu. Lakini nataka niseme ya kwamba wakati umefika tujielewe sisi ni kina nani. Wakati umefika tujielewe kwamba sisi ni watoto wa Mungu, na yule roho tuliyepewa si roho wa kuleta hofu. Hiyo hofu ambayo inawekwa ndani yetu haitokani na Mungu. Ni kweli kuna janga, lakini hili janga haliwezi shindana na Mungu. Hili janga haliwezi mshinda Mungu. Wale watu ambao wanakaa ndani ya Kristo, maandiko inasema ya kwamba uhai wao umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Na kama basi uhai wao umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu, tena maandiko inasema ya kwamba sisi ni warithi kwa Mungu. Maana yake ni kusema kile ambacho Mungu yuko nacho sisi tuko nacho. So if ni kama ni uponyaji, Mungu ametupatia uponyaji. Kama ni uzima, Mungu ametupatia uzima katika jina la Yesu Kristo. Leo nataka uondoe hofu katika moyo wako, ujue ya kwamba roho ambaye tumepewa si roho wa kuleta hofu. Tumepewa roho ya kufanyika wana, watoto wa Mungu. Kuna jambo nataka uelewe hapa. Namba moja, nataka uelewe hivi ya kwamba pale mawazo ya mwanadamu huenda, hapo ndipo maisha ya mwanadamu huwa inaelekea. Mahali ambapo mawazo yako inaenda, hapo ndipo maisha yako inaelekea. Kama mawazo yako inaenda kwa hofu na uoga, kuna vitu hautafanya sasa. Kuna maono yako utayakatisha, maana utakuwa unaona ni kana kwamba hautaendelea kesho. Lakini nataka ujue ya kwamba your tomorrow inaweza kuwa kubwa kuliko leo. Kesho yako inaweza kubwa kuliko leo, ikiwa wewe utadumu kumwamini Bwana na kujielewa na kujua ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. So namba moja, uelewe ya kwamba mahali ambapo mawazo yako inaenda, hapo ndipo maisha yako inaelekea. Sijui mawazo yako inaelekea wapi ama mawazo yako inaenda wapi, lakini ningetaka nikupatie ushauri, nikwambie ya kwamba elekeza mawazo yako kwa ufanisi. Ona kesho yako, ona ya kwamba kesho utakuweko, ona ya kwamba kesho utaishi, ona ya kwamba kesho utaendelea na biashara yako, ona ya kwamba kesho utaendelea na mambo yako, kwa jina la Yesu Kristo. Hofu isiwepo katika moyo wako. Kitu kingine nataka uelewe, we should speak like children of God. Tuongee kama watoto wa Mungu. Hatuwezi kuwa kwamba saa yote tunatangaza kushindwa. Watoto wa Mungu tutangaze ushindi kwa maisha yetu. Sema ya kwamba sitakufa, nitaishi, niyaone matendo ya Bwana.
Daudi alikuwa anasema hivyo. Hakusema hivyo kwa sababu mambo yalikuwa mazuri, ni kwa sababu mbele yake alikuwa ameona kifo. Sauli alikuwa amemfuata ili amwangamize. Akienda milimani, Sauli anamfuata milimani. Akienda kwa mapango, Sauli anamfuata kwa mapango. Mpaka mahali Daudi akasema, nasema sitakufa, nitaishi, niyasimulie matendo ya Bwana. Alisema hivyo kupinga kile ambacho Shetani alikuwa anajaribu kukiweka ndani ya moyo wake. Shetani alikuwa anajaribu kuweka fear ndani ya moyo wake. Alikuwa anajaribu kuweka kifo ndani ya moyo wake. Daudi akasema maneno ya kupinga mipango ya adui, akasema sitakufa, nitaishi niyaone matendo ya Bwana. Kwa hivyo ongea mambo ambayo ni ya mtoto wa Mungu. Ongea kama mtoto wa Mungu. Jambo la pili, maandiko inasema ya kwamba let the weak say I am strong. Let the weak say I am strong. Wale ambao hawana nguvu waseme kwamba wana nguvu. Hiyo ni kutangaza tunaishi kwa imani. Kitabu cha Waebrania inasema kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akisitasita roho yangu haina furaha naye. Wakati huyu mdhaifu anasema ya kwamba ana nguvu, basi mambo yanabadilika katika ulimwengu wa roho. Tangaza mambo kinyume na yale mambo unaona mbele yako. Kule kushindwa unaona mbele yako, tangaza kinyume, kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu. Haukupewa roho ya uoga, ulipewa roho ya kufanyika mwana. Jambo la tatu ningelipenda uelewe that faith cannot work together with fear. Imani haiwezi fanya kazi pamoja na uoga. Faith cannot work together with fear. Siku zote unapoweka uoga, basi imani inaondoka. Na kwa hivyo sasa elewa ya kwamba imani yako ukiichanganya na fear haitafanya kazi. Nataka uamini ya kwamba Mungu atakuhifadhi, Mungu atakulinda, Mungu atakubariki, Mungu atatembea na wewe, atabariki kazi ya mikono yako, atabariki watoto wako, atakulinda na kesho yako itakuwa kubwa kuliko siku ya leo. Amini Mungu. Faith cannot work together with fear. So kwa sababu neno limesema hatukupewa roho ya fear, ondoa fear kwa maisha yako. Jua ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu na Mungu ana mawazo mazuri juu ya maisha yako. Namba nne, sorry. Every promise of God is an assignment to work. Ninajua ya kwamba kuna ahadi za Mungu. Mungu amekupatia ahadi. Amesema ya kwamba hatatuacha. Amesema ya kwamba atakaa pamoja nasi. Katika kitabu cha Mathayo 28, maandiko inasema ya kwamba nami nitakuwa pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari. Every promise of God is an assignment to work. Basi inabidi ufanyie kazi zile ahadi za Mungu. Zile ahadi za Mungu ameahidi kwa maisha yetu, usifanyie kazi. Kama amesema ya kwamba hautakufa, fanyia kazi, sema sitakufa. Wacha maono yako yawe makubwa. Yusufu aliota ndoto ya kwanza ikazimwa na ndugu zake. Aliota ya pili ambayo ilikuwa ni kubwa kuliko ile ya kwanza. Maana ile ya kwanza ilihusisha ndugu zake peke yake. Lakini ndoto ya pili Yusufu alipoota ilihusisha ndugu zake na wazazi wake. Kwa sababu alifanyia kazi ahadi za Mungu maishani mwake. Na wewe fanyia ahadi za Mungu maishani mwako, zifanyie kazi. Every promise of God is an assignment to work. Number 5, every prophecy is an assignment to work. Kila unabii ambao tunapewa jukumu la kufanyia kazi. Yule mwanamke ambaye alikuwa amebakisha unga kidogo na alikuwa anaenda kupika akule afe pamoja na mtoto wake. Maandiko inasema mtumishi wa Bwana Elija alipoenda pale alimwambia ya kwamba nifanyie mimi kwanza mkate, kwa sababu Bwana asema hivi ya kwamba hiyo unga haitaisha na hiyo mafuta haitaisha. Wakati Eliya alimwambia yule mwanamke hivyo, mwanamke alipoenda ndani ya nyumba hakukuta unga imeongezeka, Hakukuta mafuta imeongezeka, alikuta ile mafuta kidogo na ile unga kidogo. Lakini kwa sababu ya kuamini unabii na kufanyia unabii kazi, alichukua ile mafuta kidogo na ile unga kidogo, akakanda unga, akafanya mkate, akamletea Elia. Alipomletea Elia, maandiko inasema ile unga haikuisha na mafuta haikuisha. Na naka alisema ya kwamba every prophecy is an assignment to work. Na ninasema wapendwa, na ninawatabiria ya kwamba kesho tutakuweko, the devil like it or not. Watoto wako watakuweko, the devil like it or not. Jamii yako itasimama, biashara yako itasimama baada ya hapa, tena itakuwa kubwa zaidi, the devil like it or not. Nataka uamini huu unabii. Maandiko inasema aminini Mungu mtadhibitika, lakini muamini manabii wake mtafanikiwa. Siku ya leo ninapomaliza ujumbe huu, ningelipenda uelewe ya kwamba hatukupewa roho ya fear, hatukupewa roho ya uoga, hatukupewa roho ya kuleta hofu kwa maisha yetu. Tumepewa roho ya kufanyika wana wa Mungu, na kwa sababu tumefanyika wana wa Mungu, tuna uwezo wa kumuita Baba. Maandiko inasema we have power, tuna uwezo wa kumuita Baba Mungu wetu wa mbinguni, na akasikia na kushuka. Mchana wa leo nataka ubarikiwe na Mungu akuinue. Mungu atembee na wewe. Amini neno la unabii. Amini neno la siku ya leo, na ujue ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu na adui hata kushinda. Ubarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Neema ya Mungu iwe pamoja na wewe. Mungu akulinde, Mungu akufanikishe, Mungu akuongoze. Nataka nikuombee kwa imani. Nimekuambia ya kwamba every prophecy is an assignment to work. Inua imani yako niombe pamoja na wewe. Haijalishi kile unapitia, haijalishi ni magonjwa, hali inaweza kuwa ngumu kwako, inaweza kuwa ngumu kibiashara. Wengine najua wanateseka, hawajui watakula nini hata kesho, lakini amini kwamba Mungu atafanya njia na kutabiria hutakufa, utaishi kwa jina la Yesu Kristo. Inamisha uso wako tuombe, na Mungu akubariki sana. Baba uishie milele, katika jina la Yesu Kristo, nimebariki mtumishi wako aliyenisikiza siku ya leo. Naitisha neema na kibali juu ya maisha yake. Naomba neema yako Bwana imfunike. Na mtangazia, nasema hata kufa ataishi, hata lala njaa Bwana, kwa sababu you are going to provide. Maandiko inasema ya kwamba sisi ni watoto wako na tutazidi kuwa watoto wako, na tukikuita Bwana unasikia. Nalibariki kanisa lako katika dunia yote, wale wanaokuita katika roho na kweli. Mungu wangu uwabariki, uwainue, uwakumbuke, uwahifadhi. Tuondolee janga hili kwa jina la Yesu Kristo. Ninajua ya kwamba wakati hautakuwa mwingi, janga hili litaondoka, kwa sababu wewe ni Mungu unayesikia na kutenda. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na nimeamini. Sema amen. Ubarikiwe sana. Neema ya Mungu wa Israeli iwe pamoja na wewe sasa na hata milele. Shalom.